Kinachofurahisha zaidi na kinachozidi kutupa matumaini kwenye chama cha CCM ni baadhi ya viongozi wa CCM kuweza kumlipua Paul Makonda katika kile kitendo ambacho kimeweza kufanywa kupitia ile video clip ya kuweza kumsema na kuweza kumtumia kashfa nzito sana mwanamke mtendaji katika moja ya umoja LHRC, na ilikopo ni taarifa ambayo bila shaka watu wengi na viongozi wengi hawakupendezewa nacho, lakini katika jambo zuri la kiheshima na kamati ya maadili zaidi kwa kupitia chama cha CCM, lakini pia na viongozi kadha wa kadha ya CCM wakiwemo kina Chongolo, lakini pia na viongozi pia, ambapo bila shaka ilistahiki kabisa kwamba kwa Paul Makonda kuweza kuomba msamaha, na ni jambo ambalo watu wengi kwa asilimia kubwa wameweza kupinga kwamba kweli lilikuwa ni kosa, ukiachana na vyama pinzani ambapo ndio vimepata nafasi, lakini pia na airtime ya kuona madhaifu ya Paul Makonda, lakini hata kwa viongozi wa ndani ya chama cha CCM waweza kuona kabisa kwamba Paul Makonda aliweza kukosea, na ndio maana pia hata kwa mwenyekiti wa UWT naye pia ni miongoni mwa kiongozi ambaye alijaribu kumweka sawa Paul Makonda kwamba kweli alikosea na anastahili kuweza kuomba msamaha, japokuwa kwa Paul Makonda hajaweza kuomba radhi na hajachukua nafasi hiyo, lakini ukweli ni kwamba yani ilistahili na inastahiki bado aweze kuomba msamaha, ili mradi nafsi na nyoyo za wanawake ama wamama ziweze kuwa vizuri.